Yo, what's poppin'? I go by the name of Ali Adabu 13. Hii hapa ni 69 Media. Hope so tayari umesha subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Na wanangu wote wajanja waliokuwa tayari mshafika kwenye channel yetu na kubonyeza alama ya kengele. Tayari usha subscribe hapo ili maisha yazidi kwenda kwa kasi sana. Bana, kwenye moja interview ambazo amezifanya Harmonize kupitia Amplifier Millard Ayo pamoja na Vido Vidox na Frida Amani, ameongea vitu vingi sana ikiwamo mahusiano yake pamoja na WCB, kitu ambacho kimefanya watu wengi wajiulize maswali juu ya Harmonize, hasa wale mashabiki ambao wanampenda Harmonize kinomanoma wamekuja juu na kusema kwamba mbona kama anawasaliti hivi kwenye bifu lao na Wasafi. Kama unavyojua watu wengi wanaamini ya kwamba Konde Gang na Wasafi ni mahasimu na hawana urafiki hata kidogo, lakini kuna baadhi ya matukio ambayo hivi karibuni yalifanya watu ambao wanaamini kwamba Konde Gang ni bora kuliko Wasafi wana maswali mengi juu ya yale ambayo anayafanya Harmonize. Kwanza turudi nyuma mpaka kwenye tuzo za Trace Awards pale, kama unakumbuka Harmonize kwenye moja video ambazo alikuwa akitembea and then akakutana na Diamond Platnumz. Baada ya hapo akamsalimia, vicheko vya hapa na pale, watu wakasema kwamba labda ule ushikaji usharudi tena na Harmonize amekubali ya kwamba masuala yao yaishe, yani Diamond abaki kuwa juu na abaki kuwa namba 2. Na moja ya vitu ambavyo aliulizwa na kuvijibu Harmonize kwenye interview ni kuhusiana na yeye kuwa namba 2, na akasema hapana, hako tayari kutubu na hawezi kutubu ya kwamba yeye atabaki kuwa namba 2, kwani anaamini kwamba Konde Gang ni namba 1 na Harmonize ni namba 1 kwenye muziki wa Tanzania. Tena turudi nyuma na kukumbuka kwamba mwezi wa Ramadhani Harmonize aliwahi kuposti video ambayo ilikuwa inaonyesha msikiti na kumwomba radhi Diamond kwa kile chote ambacho aliwahi kumfanyia hapo nyuma, na kusema kwamba msikiti ambao ulikuwa unajengwa huko Mtwara atauita jina la Diamond, jina lake la kuzaliwa ambalo ni Nasib. Kwa hiyo msikiti ule atauita kwa jina la Masjid Nasib, na tayari kuna baadhi ya videos ambazo zinasambaa kwa mitandaoni zinaonyesha msikiti ukiwa tayari, na hivi karibuni watu huenda wakaanza kufanya ibada kwenye msikiti huo. Kuna vitu ambavyo msanii akizungumza basi watu wengi huwa wanajawa na taharuki. Sasa hiki ambacho amekizungumza Harmonize kwenye hii interview, aliulizwa juu ya maisha yake na WCB yako vipi, naye akasema kwamba sasa hivi hataki tena kuzungumza masuala mazima ya WCB. Sasa hivi yuko busy na kuangalia muziki wake, anataka kuenjoy muziki wake, anataka kuenjoy na mashabiki zake, na watu ambao wanapenda muziki kutoka Konde Gang wabaki na furaha na muziki ambao yeye anauimba wa kipindi hiki ambacho tayari anaamua kufanya muziki wake. So baada ya maswali ya hapa na pale, yeye akaamua kujibu kwa namna hiyo, lakini pia baadaye akasema kwamba back in the days wakati amekubali kwamba kuna bifu kati yake na Diamond, kulikuwa kuna baadhi ya vitu hawezi kuvifanya, kama kuwa na mchumba ama kuwa na manzi ambaye hajamjua from the scratch. Yani ilikuwa ni ngumu kuwa na mwanamke tu kampokea kwenye maisha yako, kwa sababu unaamini kwamba huenda akawa ni mamluki, labda akatumwa na upande fulani kuja kukuangamiza. Lakini pia akasema kuna time ulikuwa ukipewa kinywaji na kuwa ni ngumu kutumia hapo hapo, unaamini ya kwamba labda kile kinywaji kimewekwa kitu fulani. Masuala mazima kama hayo yalikuwa yanamfanya yeye kutokuwa na amani na baadhi ya vitu anavyofanya kwenye muziki wake. Lakini amethibitisha ya sasa kwamba hafikiri tena kama kuna baadhi ya watu wanahitaji kumzuru, na hafikiria kwamba kuna bifu kati yake na msanii yoyote hapa Tanzania, na haamini ya kwamba yeye na Wasafi wana bifu tena baada ya kuweka bayana ya kwamba yeye anafanya muziki wake na anaenjoy muziki. So Harmonize aliendelea kutoa shukrani za dhati kwa wale ambao walikuwa wamempigania mpaka yeye kufika hapa kwenye muziki wake. Of course alimtaja mtu kama Diamond, akina Salamu ambao Bidhiko alikuwa pale WCB na walipambana kuhakikisha kwamba Harmonize anafanya vizuri kwenye muziki wake, na mpaka leo ana uwezo wa kumiliki lebo yake na kuwa ni mkurugenzi, yani msimamizi mkuu kabisa wa Konde Gang Music, ambayo mpaka sasa hivi tayari na msanii ambaye ni Ibra ambaye kwa kipindi kirefu sana amekuwa kwenye lebo hiyo, na Harmonize inaonekana kwamba anamwamini sana Ibra kwenye muziki na anaamini kwamba kuna siku moja Yeye anakuwa bendera anaisimamisha vizuri pale Konde Gang. Lakini pia watu wakaanza kujiuliza juu ya kile ambacho amekisema Harmonize kwa wasanii wa hapa Bongo, yani wadui ndio mpaka unashindwa hata kuwa na manzi pembeni, ama unashindwa hata kunywa kinywaji mbele za watu, kwamba kuna watu huenda kuwekea hata sumu. Kama unakumbuka ile verse ambayo aliimba Mbosso kwenye ngoma ya Bongomane ambayo ameshirikishwa na Chino Kid, na mule alisema unacheka nao ndio hao marafiki feki, watakulisha sumu hata siku ya kukulisha keki hawaeleweki. So hicho kitu kipo na Harmonize amethibitisha na kusema kwamba back in the days, wakati kabla haja declare kuwa na amani na watu wote, alikuwa ana hofu na baadhi ya watu ambao alikuwa anaamini ya kwamba huenda wanataka kumwangamiza kwenye muziki wake na wanataka kuchukua nyota yake kwa namna moja au nyingine. Ndio maana hata vinywaji alikuwa hashei, yani kinywaji unampa tu from nowhere hawezi kunywa Harmonize. Lakini pia akitokea babe mzuri ambaye ana mahusiano mazuri, anamtaka Harmonize kwenye mahusiano, hawezi tu kumchukua from nowhere kwa sababu anaamini kwamba huenda huyo babe labda ametumwa na mshikaji yoyote ambaye anatamani Harmonize aanguke kwenye muziki wake. So Harmonize amefunguka hivyo vyote kupitia hiyo interview, lakini pia sasa hivi amedeclare na kusema kwamba it's fine, I'm good right now, na kwamba sihitaji bifu na mtu yoyote, niko peace, yani love imesheheni, love iko kwenye moyo wake, na kila mmoja ambaye anahitaji kuwa na ushikaji na Harmonize yuko tayari kufanya hivyo. So mfuatiliaji wa 69 Media, unaweza kutuandikia hapo kwenye maoni yako juu ya hiki ambacho Harmonize amekifungua na amefunguka juu ya uhusiano wake na wanamuziki wenzie, lakini pia haswa ule uhusiano wake na WCB ambao umekuwa ukiimbwa sana na kusema kwamba Harmonize na WCB hawako sawa sawa. Issue nzima ya mikataba ilifanya wawili hao kuwa katika hali fulani ya kutokuwa na sintofahamu, maelewano ya hapa na pale ya kuwa fresh. So pia unaweza kushare na sisi kwenye channel yetu ya YouTube kwa kuandika hapo maoni, lakini pia unaweza kufika pale Instagram. Tunapatikana kama 69 Media TZ, ukiandika hivyo utakuwa unatupata kisawasawa kabisa. Facebook andika hivyo hivyo, TikTok andika 69 Media TZ, unatupata vizuri kabisa. Hope so tayari umesubscribe na kubonyeza alama kengele. This time I'm signing out. Mimi naitwa Ali Adabu 13. I'm out.